Iya huku haina mrefu, ya kule ku mrefu kumbi.
Nahitaji ushindi wako, nahitaji neema yako, nahitaji muujiza wako. Ni wewe Mungu wa kuitwa na kuitika, ni wewe Ebeneza wetu. Ndio maana nakuita, ndio maana nakualika. Basi unasema na Mungu, pumzi haiyarudia vizuri. Sema, roho yako inasema na Baba, inamwambia Baba, inamwambia Yesu, matatizo yaliyonileta huku ni haya, kilinileta huku ni hiki. Naomba unisaidie, naomba unijibie, naomba unitetee. Bakia anamwambia Mungu wako, bakia anamwambia baba yako wa kimbingu. Mwambie Jehova, mwambie El Shaddai, mwambie Simba wa kabila la Yuda, mwambie Mungu aonaye pande zote, mwambie Mungu mwenye ushindi, mwambie Mungu mwenye mamlaka yote, mwambie Mungu mwenye neema yote akusaidie, akusaidie, akutetee. Kuna zile shida mwanadamu anaweza kukusaidia na kuna zingine mwanadamu hawezi akaweza, mpaka Mungu peke yake. Nakumbuka neno la Mungu, mfalme akamwambia mwanamke, huyu mwanamke anakuja anamwambia mfalme aseme, Baba nisaidie. Mfalme anamwambia mwanamke, Mungu asipokusaidia mwanadamu atakusaidia na nini? Mungu asipokusaidia mwanadamu atakusaidia na nini? Hamna. Mwanadamu ni uongo mtupu. Mwanadamu hawezi kukusaidia, hawezi kumaliza shida zako, probleme zako hawezi kuzimaliza. Moyo huwa na ugonjwa wa kufisha. Kumbuka tulihubiri katika Yeremia, inasema moyo huwa na ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuuona? Kwa hiyo moyo wako umejaa matatizo, machozi yako ya roho ni mengi sana, ambapo yanakusumbua, ambapo yanauzi, yanakuima raha, yanakuima furaha ya kuishi. Mwambie Baba, mwambie Baba. Wakati mwingine unajiona ya kwamba sifai, wakati mwingine unajiona ya kwamba bora kufa kuliko kuishi, wakati mwingine unajiona ya kwamba Baba uko wapi Mungu? Je, Mungu anasikiaga mengine kwani anisikie na mie? Wakati mwingine unajiuliza ya kwamba kosa gani nilimkosea Mungu? Kwa hiyo kama ni kosa, mwambie Baba, naomba ile huruma yako, ile kosa nilikosea, naomba unisamehe ili nipate kukuona. La brori mene si konte brori merigari. La brori mene si konte brori merigari. La mene si konte brori merigari. Ikiwa ni kosa, mwambie Baba, kama ni kosa, naomba huruma yako, naomba msamaha yako, naomba unisamehe Baba Mungu, leo nikumbuke. Nimeshapanda milima mbalimbali, lakini leo ni siku ya kumjia, ya kusaidia. Leo iwe siku yako, leo iwe siku yangu. Bwana Mungu wa majeshi, tumepanda milima ya tumepanda milima Yesu Kristo, tumepanda milima Table Mountain, lakini pamoja na hiyo tunakuja katika mlima huu ili tuone mkono wako, ili tuone uso wako, ili tuone muujiza wako. Mwambie Baba, mwambie Yesu wako, mwambie Mungu wako, Baba, nimeshapanda milima na milima, lakini huu wa leo nahitaji ulete mabadiliko, lakini huu wa leo nahitaji ulete mafanikio, nahitaji ulete ushindi Baba. Mwite Yesu. Na ikiwa ni mara ya kwanza Mwambie Baba, jinsi nilivyokuja sitaki nirudi hivyo. Mateso ya moyo ni mabaya. Moyo huwa na ugonjwa wa kufisha. Machozi yanayojaa ndani ya roho yako, uimwambie Baba, mwambie Mungu, natatizwa, nahitaji ndoa, nahitaji watoto, nahitaji mume wangu kutulia, nahitaji pesa, nahitaji pesa, nahitaji amani, nahitaji salama. Mwambie Mungu wako, maana yeye ni Mungu, yeye ni kimbilio, maana yeye ni Ebeneza, maana yeye ni mshindi. Hakuna aliyemtumaini akapata haya, hakuna aliyemwomba akamwachilia. Daudi anasema alikuwa kijana na sasa ni mzee, hajawahi kuona mwenye haki anaachwa. Onesha Mungu mateso yako, onesha Mungu kile kinakusumbua zaidi. Mwambie Baba, nakuja mbele zako, nahitaji leo nitoke na jibu lako, nahitaji leo nitoke na neema yako, nahitaji leo nitoke na ushindi wako. Unayemwamini ni Mungu. Napenda umwage machozi ya roho yako,